Habari yako na karibu tena katika Mocko Series, na leo tuko katika video namba 3A, na katika video namba 3A tunaenda kujadili vitu vifuatavyo, ambapo hapa tuna orodha ya bidhaa ambazo tumepewa zilikuwa zikitumika katika mwambao wa Afrika Mashariki wakati wa mabadilishano ya kibiashara kati ya watu wa Afrika Mashariki pamoja na watu kutoka ukanda wa Asia. Kwa hiyo swali letu linasema the following are commodity exchange between people of East African coast and Asia in the early contact, kwamba zifuatazo ni miongoni mwa bidhaa ambazo zilikuwa zikitumika katika mabadilishano kati ya watu wa Afrika Mashariki pamoja na watu wa Asia wakati wa mahusiano ya wakati wa mwanzo wa mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo akaweka bidhaa ya kwanza ikawa ni books. Books maana yake vitabu. Veil maana yake hijabu, mashungi yale wanaovaa watoto wa Kiislamu au wanaovaa wanawake wa Kiislamu, hijabu, ushungi anaojifunika. Alafu kuna gold, dhahabu, kuna pot, vyungu, kuna animal skin, ngozi za wanyama, alafu kuna tortoise shell, magamba ya kobe, alafu kuna slaves, watumwa, kuna spice, viungo, kuna ivory, pembe za ndovu au mkonge wa tembo, kuna ornament, mapambo, guns, silaha and gunpowder, risasi, unga ule unaotiwa katika risasi kwa lengo la kushambulia. Alafu kuna clothes. Clothes maana yake ni nguo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ndiyo swali letu. Sasa kuna maswali madugu madugu ambayo ameyaoanisha. Kuna kitoto cha kwanza, kitoto cha pili na kitoto cha tatu. Kitoto cha kwanza kikasema identify the commodity which were imported from Asia country. Orodhesha bidhaa ambazo zimeletwa kutoka katika nchi ya Asia au zimeingizwa katika mwambao wa Afrika Mashariki kutoka wapi? Kutoka Asia. Kwa hiyo ukiangalia orodha yako bila shaka inakuwa imeshajieleza. Kwa hiyo watu wa Asia walileta kitu cha kwanza ni nini? Walileta books, walileta vitabu. Kitu cha kwanza walileta books, vitabu. Kitu cha pili walileta nini? Veil. Kitu cha pili walileta veil, hijabu, mashungi hayo. Kitu cha tatu walicholeta hawa mabwana, kitu cha tatu walileta spice, viungo. Kitu cha nne wakaleta ornament, wakaleta mapambo. Kitu cha tano wakaleta guns. Kitu cha sita wakaleta guns powder, nini zile tunaita risasi. Kitu cha mwisho wakaleta nini? Wakaleta clothes, wakaleta nguo. Sasa hayo ndiyo majibu yako ya kitoto cha kwanza. Kitoto cha pili akasema which commodity irritate the Africans? Which commodity irritate the Africans? Bidhaa gani iliwauzi au iliwakera wa Afrika? Bidhaa gani iliwakera wa Afrika au iliwahuzunisha wa Afrika? Bidhaa ambayo iliwahuzunisha wa Afrika, tukienda kwenye orodha yetu tunajua ni slaves, biashara ya utumwa au watumwa. Kwa sababu gani iliwahuzunisha? Watumwa walikuwa wakitekwa na kuuzwa kama bidhaa nyingine Sokoni. Kwa hiyo bidhaa hiyo ikawauzi, ikawasikitisha, ikawakera kwa kiasi kikubwa Waafrika walio wengi. Twende katika kipengele namba 3. Kipengele cha tatu kinasema names commodities exported from East African coast to Asia. Orodhesha bidhaa ambazo zilisafirishwa kutoka mwambao wa Afrika Mashariki kwenda Asia. Bidhaa ambazo zilisafirishwa kutoka Afrika Mashariki kwenda Asia. Bidhaa hizo bila shaka zinajulikana. Tukienda kuangalia kwenye orodha yetu, kwanza tunapata nini? Tunapata hii gold. Bidhaa ya kwanza ilikuwa ni gold, dhahabu. Bidhaa ya pili ikawa ni nini? Pot, vyungu. Bidhaa ya tatu ikawa animal skin, ngozi za wanyama. Bidhaa ya nne ikawa tortoise shell, magamba ya kobe. Bidhaa ya tano ikawa ni nini? Ivory, pembe za ndovu au mkonge wa nani? Tembo. Hizo ni miongoni mwa bidhaa ambazo zilisafirishwa kutoka katika mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo bila shaka nadhani utakuwa umejifunza kitu, na tukutane katika video namba 5 ambapo tutakuja kujadili swali la namba 3B. Swali namba 3B tutakuja kujadili katika video namba 5. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwafikia